Tumetoa nukuu hapa ya huyu Jesuit.
Ndio.
Anasema kwamba Uislamu uliundwa na nani? Na Katoliki.
Ndio.
Na Khadija na Waraka bin Nawfal aliandaliwa.
Ndio.
Na kabla ya Muhammad kuzaliwa kuwa na speed rumors kwamba atakuja nabii katika uzao wa Ishmaeli.
Ndio.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Ehe, ndio kina Padi Baila. Sasa vitabu vya Kiislamu vinasemaje?
Sawa.
Tuthibitishe, sawa sawa?
Ndio.
Naomba tuchukue kitabu. Hichi kitabu kimeandikwa na inaitwa Maisha ya Nabii Muhammad.
Hapa sasa tuje tuthibitishe kwamba Okay, mapadri walishiriki katika kuutengeneza Uislamu.
Ni kweli ya mapadi hao. Ehe, ili tuthibitishe kauli ya Jesuit.
Sawa.
Hichi kimetungwa na mtungaji ni Kazi Sheikh Abdullah Saleh Farsy.
Okay.
Alikuwa ni kazi wa Mombasa na Kenya hapa Mombasa.
Wa Kenya.
Huyu ndo amechapisha kitabu hichi, hii Qur'ani.
Okay.
Tafasiri ya Farsi ndio Qur'ani ambayo hapa East Africa inatumika sana.
Sawa sawa.
Sasa tuangalie anasemaje kuhusu hiyo hoja ambayo amesema huyo kina askofu huyo Mua Jesuit kuhusu
Kuhusiana na je, ni kweli hawa Wakatoliki ndo hawa waliasisi Uislamu?
waliasisi Uislamu. Sikia vizuri hapa.
Wakati sisi tunajua kabisa Uislamu, tuseme kwa mujibu wa Waislamu unakuwaga Uislamu umeumbwa na Mungu mwenyewe. Sawa.
Sasa huu ni ukurasa wa 26.
Ndio.
Nasema hivi, hata alipotimia miaka 12, yani Muhammad, mwaka wa 582 alisafiri tena pamoja na baba yake mdogo mwingine Bwana Abu Talib.
Ndio. Ndio.
Safari hii waliazimia kwenda Sham.
Ndio.
Lakini walipofika Busra, mji wa kusini katika nchi ya Sham, walikutana na padri mkubwa wa Kinasara jina lake Baila, ambaye alimkataza bwana huyu kusogea na mwanae zaidi kuliko hapa. Akamwambia, mtoto huyu namuona ana alama zote za mtume aliyeambiwa kuwa atakuja. Umesikia? Huyu ni padri Baila.
Ndio. Okay.
Basi naona, kwani padri ni watu wa wapi? Sio Katoliki?
Mapadri ndio wa Roma.
Basi naona ni hatari kubwa akienda Sham asije akauawa na Mayahudi huko. Na kusihi sana urejee naye na umpe mtu mwaminifu arejee naye na uende katika biashara zako. Bwana Abu Talibu akampa mtu arejee naye Maka na akaendelea na safari yake. Unaona hapa simulizi?
Ndio.
Hao ni Waislamu wanasema wenyewe, wameandika shehe kwamba Muhammad akiwa na miaka 12 alikutana na Padi Baila.
Ndio.
Wale Waarabu waliokuwa nao hawajui kama ni mtume. Lakini padri akasema huyu nani?
Ndio.
Ni mtume.
Okay.
Na asiende kule Sham, maana Wayahudi utamuona, utafanyaje? Utamuua. Kumbuka Roma ilikuwa na conflict na Wayahudi.
Ndio.
Kwa hiyo inatengeneza kasumba kwamba huyu mtu inayomwandaa akishakuwa atakuwa kumbe, kumbe maadui zangu ni nani?
Ni Wayahudi.
So maana hivi mtoto wa miaka 12 tunafahamu anakuwa na akili, Na unamwambia jirani yako ni mchawi.
Ndio. Sawa sawa.
Akikuwa kama huyu ni adui yetu, anakuwa na hiyo roho.
Ataamini tu hivyo. Ndio.
Kwa hiyo Muhammad naye alikuwa na hiyo roho kwamba akajua kabisa kumbe mimi ni mtume, alafu natafuta kuuawa na nani? Na Wayahudi. Wanaoniambia ni nani? Mapadri wa Katoliki.
Sawa sawa.
Sasa watu gani watakuwa ni wema kwake?
Maana huyo padri wa Katoliki.
Padri wa nani?
Wa Katoliki.
Nikupatie moja. Unajua Wakatoliki wameua sana Wayahudi, hicho unafahamu?
Nafikiri
Hitler alikuwa ni nani?
Sawa, yes, Mkatoliki.
Si Mkatoliki?
Ndio.
Hata Papa Pius wa 12 ambaye alimuunda Hitler alisema hakuna hatia ya kuua damu ya Kiyahudi sababu ulimuua Yesu.
Ndio.
Na vita vya pili vita vya kwanza vya msalaba, waliouawa pale Yerusalemu na Israeli kule ya zamani walikuwa nani?
Ndio. Ndio. Wayahudi.
Wayahudi. Na Europe wameua sana Wayahudi. Ukisikia ile ugonjwa wa ule wa ugonjwa wa town,
Okay.
Wayahudi walisakiziwa kwamba wao ndio wameleta ugonjwa wa tauni. Maana Wayahudi walikuwa hawaugui. Yaani ile wale wapate wale virus.
Okay.
Ulaya walikufa sana na ule ugonjwa wa tauni. Kwa nini walikufa? Hawakujua hicho kitu. Baadaye story ikaja ikabumbulika hivi. Myahudi Ulaya walikuwa wanasema paka ni mchawi.
Ndio.
Na mtu akifuga paka anakuwa nani? Mchawi.
Mchawi.
Wayahudi wanafuga nini?
Paka.
Paka. Sasa kwa sababu walikuwa wanaua paka, panya wakawa wengi.
Ndio. Okay.
Je, Mungu hivi viumbe ameviweka kila kiumbe kina sababu yake kuwepo.
Sawa sawa.
Sasa wale panya wakazalisha ugonjwa wa tauni ukawaua sana watu wa Europe. Wakija kwa Wayahudi wako wazima.
Tunapo salama.
Sababu Wayahudi wakaa sehemu wachangamani, wanakuwa na maeneo yao na pia wenyewe wali najisi.
Ndio.
Alafu pia na wale ugonjwa na nguruwe na malazi watu wajui sana.
Okay.
Najua nyewe watu wa huko Iringa nguruwe mnamtafuna sana.
Sawa sawa. Kama kawaida, kama tu moshi.
Mnaita mkuu wa mweza. Na mchochezi mkubwa kula nguruwe ni Katoliki.
Okay.
Maana anaitwa mbuzi nini?
Mbuzi Katoliki.
Ehe. Sasa Na wale wazungu walikuwa wao ni wachafu.
Okay.
Uchinjaji wao walikuwa wenyewe wachinji, wananyonga. Myahudi hata kula nyama anachinja.
Okay.
Unaona? Hawanywi mafuta wala nini?
Wala anywe damu.
Wala hanywi damu. Sasa kule panya kwao katika makazi yao kwa nini? Hakuna panya. Kuna paka tu. Kwa wazungu walivyoona Wayahudi wana paka na hawaugui, wakasema hawa ni wachawi ndio wametupa ugonjwa wa tauni.
Ndio.
Waliua sana Wayahudi.
Okay.
Paka papa mwenyewe ambaye alikuwa anapendezwa kuwaua akaogopa. Kabisa sema jamani, imetosha.
Imetosha.
Ndio maana mtu yote akifuata ile sheria ya Taurati kwa afya yake, nje tu ya mambo ya kiimani, kwa afya hawezi kuugua ugonjwa wote.
Ndio. Ndio. Yake.
Mungu anasema kwamba ukifuata sheria hizi utakaa uugue magonjwa makubwa mabaya. Sababu Mungu ameweka namna ya kula mnyama, kipi kiliwe, kipi kisiliwe.
Okay.
Na sehemu zenye kansa nyingi ni watu wanaokula nguruwe. Angalia Kilimanjaro na huko Dodoma huko. Nani huko mnahitaji huko Mbeya na Iringa.
Okay. Ndio. Ndio.
Watu wanaokula nguruwe ndio maeneo yana kansa sana. Moshi kuna kansa nyingi. Kula sana nguruwe wale Wachaga wenzangu.
Okay.
Sasa paka hapa nguruwe si mnyama mzuri.
Ndio.
Maana Mungu anasema msimle yule mnyama. Sawa na type ya hao jamii ya nguruwe. Hata ngamia, Waislamu wanatetea ngamia, ngamia naye hapaswi kuliwa. Kwa hiyo Muislamu akimcheka Mkristo na kula nguruwe, afa anakula ngamia, ni wale wale tu.
Okay.
Wote ni wale.
Wale.
Hata pia Uislamu ukataza kula nguruwe.
Okay.
Unasema kwamba usile nini? Nguruwe. Lakini ukifikwa na njaa na hakuna chakula kingine, kula ili usife. Dharura.
Ndio.
Lakini kule kwenye Biblia hata mzoga wake usiuguse.
Okay.
Yaani bora ufe na njaa lakini usile nini?
Nguruwe.
Inawezekana kwamba ukose chakula kote eti akawa nguruwe tu, huo ni unafiki tu. Ni njia moja tu ya kumla nguruwe, sababu ni nguruwe ni mnyama ambaye nyie mnamla mnamsema ni mtamu sana. Si ndio?
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo unakuta ni njama tu. Hata fika mwezi mtukufu mabuchi ya nguruwe yanakosa soko. Sasa anasema hivi, huyu Padri Baila alikuwa mwanachuoni mkubwa wa Kinasara.
Ndio. Okay.
Na leo ni kweli kabisa hakuna wasomi wakubwa kama mapadri wa Katoliki.
Ndio.
Na alimtabiri mtume, lakini hakuwahi kumwamini alipopata utume.
Ndio.
Ndo maajabu.
Okay.
Yaani kwa nini yeye ambaye kama huyu ni mtume na alivyokuwa mtume hukumwamini?
Okay.
Kama wewe unasema ni mtume, ilikuwa ni mpango. Sikia sasa, afu akamweka, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni miongoni mwa huyo jamaa akaenda akasilimu kumshauri Muhammad.
Ndio.
Sikia.
Okay.
Lakini mwanafunzi wake mkubwa, yani mwanafunzi wa huyo padri Baila, Bwana Salman al-Farsi Mwajemi, mara alipopata habari ya kupata utume wake alisilimu na aliusaidia Uislamu katika mambo mengine kama tutavyoona mbele.
Ndio. Wabaila. Ndio. Okay.
Mbona pointi hiyo? Kwa jamaa akasilimu, hao ndio mtindo wa Kijesuit.
Ndio.
Wanakuja kwako, anaweza akawa Muislamu, akawa Mkatoliki, akawa yani ana njia ya kujigeuza geuza ili kutimiza malengo. Lakini Padri Baila hakusilimu.
Sasa
Sababu ilikuwa ni propaganda inatengenezwa. Sasa tuje katika kitabu hiki kingine cha Wakeze Mtume. Nimeweka wapi kile kitabu? Hichi hapa. Kina
nikiongea na Waislamu kuhusiana na hilo, kwa mfano la Baila hivyo, mtoto na miaka 12 anaambiwa arudishwe, akasema mtume kwanza alikuwa na alama ambayo kwa vitabu ambavyo wamesoma hawa wasomi kama Baila ilikuwa ni rahisi yeye kumtambua. Lakini vile vile Wayahudi walikuwa na akili sana, kwa hiyo wangeweza kutambua tu kwamba huyu anakuja kuwa nabii, kwa hiyo wangemuoa kwa sababu walikuwa tayari wanaoa manabii.
Haya ni maneno tu. Kwa maana kama wenyewe wanasema Ukristo ni ukafiri, uje Padri Baila anajua kabisa wewe ni nabii. Alafu cha kwanza kingine hivi, pale Maka kulikuwa kuna Wayahudi na Madina. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa nini wasinda kumuulia kule kule? Ulikuwa ni mchongo wa kufanya Muhammad awe na uadui na Wayahudi. Maana Muhammad amekuwa na Uislamu mpaka leo una uadui na nani?
Na Wayahudi kabisa mpaka leo
Uongo kweli? Yaani Muislamu na Myahudi.
wamefurahi sana ilivyotoka hizo Epstein files, sijui akasema si unaona Myahudi huyu Epstein alichofanya.
Sasa cha ajabu Epstein File imechukua mpaka viongozi wa dini ya Kiarabu. Alafu kingine Epstein File ilikuwa anachukua ile mashuka ya kufunika ile Alkaba.
Ndio.
Ndio kwa anayachukua anaweka kwake inakuwa zuria makapeti.
Kama makapeti ndio.
Sasa mambo kama hayo, kuna vitu vingine ambavyo usikurupuke, yaani usimcheke mamba kama hujavuka nini?
Mtu.
Mto. Kwa Epstein File na nitapost vitu vingine kwenye website yangu utaona ni mambo ya ajabu tu wale viongozi wa Ulaya na Waarabu na Waislamu wanavyoshirikamana katika mambo ya utawala wa dunia.
Ndio.
Hamna dini, dini ni kivuli tu.
Sasa.
Sasa tuje kwa Khadija.
Ndio.
Khadija alikuwa nani?
Okay.
Sasa huyu kasema huyu Jesuit.
Ndio.
Khadija alikuwa ni Mkatoliki na ni mfuasi wa Papa.
Ndio.
Na alitumwa kwenye mission maalum. Na Khadija mali zake zote Zimetolewa na ile monarchy ya Siri nao ya Sinai, ya Wakatoliki pale Sinai. Hao ndio walimdhamini Khadija.
Okay.
Zile mali za Khadija amepewa na monarchy ya Katoliki.
Maana sasa Khadija alikuwa tajiri ndio.
Vibaya sana.
Okay.
Sikia sasa naye alikuwa nani?
Okay.
Kwanza hapa naelezea wasifu wa nani? Wa Bin Naufa pamoja na Khadija.
Ndio.
Huu ni ukurasa wa 5. Alilelewa kwa malezi mazuri kabisa tangu utoto wake na malezi ya dini nzuri pia, kwani mmoja katika mtu mkubwa wa nyumba yao aliingia katika dini ya Masihi kabla ya Uislamu haukuja. Unaona point hiyo? Huyu ni Khadija anaelezewa na Waraka.
Ndio.
Akaitupa ile dini ya masanamu, akasoma sana chini ya Kimasihi, dini ya Kimasihi, akaijua vizuri hata akaupata upadri. Yule ni Waraka sasa. Akapata nini?
Upadre.
Ikawa kazi yake kutoa mawaidha nje seuze nyumbani. Basi watu wa nyumbani kwao walikuwa na mwendo mzuri kabisa. Na zaidi kuliko wote ni huyu Bi Khadija. Alifuata ukweli kweli tabia nzuri za huyu jamaa, yani Waraka.
Ndio.
Jamaa yake ambaye alikuwa akiitwa Bwana Waraka bin Naufa bin Hasadi, na ambaye ndiye aliyempa habari Bibi Khadija kuwa atakuja mtume. Umeona point hiyo?
Okay.
Yaani Waraka anamwambia Khadija nini? Atakuja nani?
Mtume.
Kumbuka kule Baila anasema Muhammad ni mtume.
Mtume. Ndio.
Na huyu Waraka anamwambia Khadija atakuja nani?
Mtume.
Mtume. Kuna mchongo hapo.
Okay.
Na alipotimiza mtume umri wa miaka 40 akaona aliyoyaona.
Ndio.
Bwana huyu alimhadisia Bibi Khadija kuwa huyu mumewe ndiye amekwisha kuwa mtume hivyo.
Okay.
Mwana point hiyo?
Ndio.
Kwa hata kama Muhammad hajaenda pangoni, Waraka anasema Muhammad nani?
Ndio.
Ni mtume.
Kwani hapo ni kabla hajaenda pangoni, sio kwamba ndo ameshaenda amerudi.
Hajaenda pangoni. Na akamjuvya mwenyewe mtume na akampa ahadi kuwa atakapopewa amri ya kufundisha watu atakuwa mkono wake wa kulia. Lakini siku zile zile akafa.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Basi Bibi Khadija alilanda sana mwenendo wa jamaa yake huyu. Kuna maana Khadija alikuwa nani? Mkatoliki.
Okay.
Sasa na anamwambia kwamba atakuja nani? Mtume, kama kabla ya Muhammad hajaolewa na nani? Na Bi Khadija.
Okay.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo Khadija naye aliingia kwenye mission ya kumtafuta Muhammad, ya kumtafuta mtume. Ndio maana alivyompata Muhammad akamwangalia akasema huyu, sababu mission yao ni kutafuta kijana ambaye atakuja kuwa masi, huyu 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 huyu.
Okay.
Akasema acha tumweke kando aolewe nami ili adhibitiwe hapa. Unaona?
Sawa.
Sasa angalia sasa kuhusu kupata utume sasa.
Ndio.
Ukurasa wa 12. Hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, na hali ya kuwa mtume kashatimiza miaka 40.
Ndio.
Mara siku hiyo Jibrili alimzilikia na kumjuvya kuwa kashakuwa nabii, na vituko vingi alimfanyia kama tunavyosikia. Kwanza hapa sheha huyu Farsi yeye anaongelea Jibrili, lakini Muhammad akati anabanwa hakusema ni nani?
Ndio. Ndio.
Ni Jibrili.
Ni Jibril.
Hiyo ni jambo lingine la lazima tuliangalie. Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe akamhadisia.
Sawa sawa.
Na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe maguo.
Ndio.
Mara akawa anatetemeka kwa nderema na anaweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga.
Okay.
Hiyo ndio taarifa ya nani? Ya Muhammad kutoka pangoni.
Ndio.
Bibi Khadija pale pale alimdakiza na akamwambia, wacha hayo, sio itakayokuwa hayo. Wewe huwezi kuchezewa na mashetani. Shetani hawezi kumchezea mtu mwenye sifa zako. Wewe unatazama vyema jamaa zako, unachukua mizigo ya hata watu wasiokuwa wako, unawadhihirishia watu sifa nzuri ambazo hakuna mwenye nazo. Unafanya hivi na unafanya hivi. Furahi ndugu yangu, tua moyo wako, walai mimi naona umekwisha kuwa mtume.
Okay.
Kwa hapo umeona maajabu hayo? Na maana huyu dada alikuwa anafanya vitu fulani, ni jasusi.
Okay.
Mtume alipochukua usingizi, alitoka Bibi Khadija akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Nafar ambaye ni binamu yake.
Nafa. Ndio.
Padri wa Kinasara akamjuza haya, yule padri akamwambia utume huo.
Okay.
Baila, Khadija na Waraka bin Nafar nani ambao ni Wakatoliki, sawa sawa eh?
Ndio.
Utume?
Huo.
Ehe. Kisha pata utume mumeo, bahati yako. Upesi Bibi Khadija akarejea nyumbani.
Ndio.
Na alipoamka mtume akamwambia twende kwa Waraka ukamsimulie uliyoyaona na yaliyokufika.
Ndio.
Wakaondoka mguu kwa mguu mpaka kwa huyo bwana mkubwa. Mtume akamhadisia yote hayo.
Bwana Waraka akamwambia na kubashiria Muhammad, huo ndio utume uliomwendea Nabii Musa na Nabii Isa na wengineo, na karibuni hivi utapewa amri ya kufundisha watu dini ya haki. Nikiwa hai nitakuwa mkono wako wa kulia, nitakusaidia kila namna, nikupiganie na nitakufika misukosuko ya kweli na kweli.
Okay.
Sasa fikiria, huyu ni Waraka bin Naufal. Kwa nini akusilimu awe Muislamu? Na Baila, kwa nini akusilimu awe Muislamu? Kwa maana hawa ni mchakato uliotengenezwa.
Wao wanadai imani waliokuwa nayo hao ni imani hiyo ya Kiislamu, hao akina Baila, akina Waraka bin Naufal, hata akina Bi Khadija wenyewe kabla hata hajasilimu, lakini walikuwa na imani hizo hizo, yani zile zile tuseme, walikuwa wanaelekea, walikuwa wanyenyekevu tayari.
Walikuwa ni Waislamu.
Ni kama wanachomaanisha kwamba ni
Kama walikuwa ni Waislamu, kuna haja gani ya Muhammad kuja? Si wao wangeneza ule Uislamu pale pale.
Okay.
Na kwa nini hichi kitabu kinasema kwamba hawakusilimu? Kama wao walikuwa ni Waislamu, kwa nini hawakusilimu? Baila naye hakusilimu.
Okay. Hata huyu Naufal naye hakusilimu.
Hakusilimu.
Okay.
Alosilimu ni Khadija tu. Ndio akawa wa kwanza katika waliosilimu kipindi kile cha Mtume Muhammad. Sasa kwanza angalia hapo kwanza, huyu mama aliyetoka pangoni anasema amekamatwa na mashetani.
Ndiyo.
Sababu kile kiumbe alitokea ghafla machoni pake, asijue ametoka wapi, akamrukia akambana.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema ikra bismi rabbika.
Ndiyo. Okay.
Soma, si ndio? Ile sura 96 ndio imeshuka pale.
Ndiyo.
Muhammad akasema sijui kusoma, akabanwa mbavu mara tatu mpaka akasoma. Sasa hiyo kiumbe hakujitambulisha kwa Muhammad ni nani?
Okay.
Lakini Khadija anasema kwamba wewe ni mtume. Muhammad anasema ni mimi nimeshikwa na mashetani.
Okay.
Huyu Haraka anasema wewe ni mtume. Sasa kuna njia iko pale. Ndio maana Qur'ani 4:79 nasema wema uliokufika kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini ubaya umetoka katika nafsi yako. Unaona?
Okay.
Tulikupeleka kwa nini? Mtume. Na Mwenyezi Mungu amekuwa shahidi. Sasa sawa eh?
Ndiyo.
Kwa maana ni aya ambayo ina relate pale. Kulingana na hivi visa ambavyo tumevisoma pale hapa. Ni kweli Mungu wa kweli alikuwa ni shahidi, lakini Mungu hakumtoa Muhammad.
Okay.
Muhammad ametengenezwa na Katoliki.
Wao wanasema kwanza, kwa mfano kwenye hiyo mfano wa hapo wa Waraka bin Naufal ambaye amesema huyu ameshakuwa mtume ajitabirie, kwamba ni sawa na kwenda kwa daktari kupima kwamba bwana huyu ana dalili hizi na hizi, alafu anakuambia huyu anauma malaria. Sasa sisi leo tukianza kusema Naufal ndo kampa utume Mtume Muhammad, ni sawa na kusema mtu aliyekupima malaria akasema una malaria, maana yake ndo amekuambukiza.
Hizo ni hoja tu za kimjadala. Simulizi kwa moja.
Ndio.
Katika Biblia Musa alienda kwa Waisraeli akasema mimi nimekuwa mtume.
Ndio. Hapa ndio kweli wanaona tofauti.
Musa alipewa Mungu mwenyewe akamwambia wewe nitakudhihirisha kwa ishara na maajabu. Hakuna mtu aliyesema aliyehusika kwenye utume wa Musa. Sawa?
Ndio.
Bwana Yesu.
Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe, yani watu walikuwa wanajua na yeye mwenyewe alivyofika akasema.
Na kazi yake zilimtambulisha. Sasa kama siponiamini mimi, amini hizi kazi zangu.
Ndio. Ndio.
Hakuna mtu kwamba ajue mkuja Waraka mwingine, sio kaja nini kwamba huyu ni mtume wa umma huu. Never and ever. Kazi ya Mungu inajidhihirisha yenyewe.
Sawa sawa.
Tuko pamoja hapo eh?
Ndio.
Sasa Muhammad hajui wala hajitambui. Kwa hiyo hiyo kiumbe aliyemtokea hamwambii ni nani. Lakini anasema ni Jibril ambaye ni Gabrieli, si ndio?
Ndio.
Lakini ukisoma maandiko matakatifu, Gabrieli akitokea alikuwa anajitambulisha. Tutakafia kidogo hapa tumalizie hapa.
Ndio.
Nisome maandiko haya.
Sawa. Lakini kwenye hilo hilo tena kuna hicho kitabu cha Mtume na Wakeze kinaelezea mbele kwamba malaika yule alijitambulisha kwamba mimi ni Jibrili.
Ichi.
Kuna kitabu cha Mtume na Wakeze, nafikiri kinaitwa hivyo.
Sasa mimi nimesoma Al-Laikari Maktum.
Ndio.
Hii hapa maisha ya Mtume Muhammad, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Na hadithi Sahihi Bukhari zote zinasema kwamba kiumbe aliyomtokea hakujitambulisha.
Ndio.
Na
Amesema mwanzo hakujitambulisha, lakini alivyotembea Mtume baadaye wakati anatembea ndo akaja akajitambulisha.
baadaye
Hapo ni kabla hajafika kwa Khadija.
alisema kwa Muhammad.
Alijitambulisha kwa Mtume Muhammad kabla hajafika kwa Bi Aisha, kwa Bi Khadija.
Sasa hiyo nukuu imetoka wapi?
Kwenye hicho kitabu kinaitwa Mtume na Wakeze na Mtume na Wakeze, kitu kama hicho.
Bwana tumesoma hapa mimi na wewe, anaongea na Khadija kwamba nahofia nafsi yangu imechezewa na nani?
Na mashetani.
Na mashetani.
Ndio.
Sasa we uwezi nakapata homa.
Ndio.
Lakini Gabriel alimtokea Mariamu, alimtokea Zakaria na watu mbalimbali waliugua.
Ndio. Ndio. Hapana.
Lakini leo ukibanwa na mapepo lazima upate homa.
Ndio. Hiyo kawaida.
Lazima upate uchanganyikiwe tu, dishi liumbe kidogo.
Ndio.
Soma maandiko hayo.
Ndio.
Luka 1:19.
Mstari wa 19 anasema Luka 1.
21, sorry.
Luka 21.
1:21.
21 anasema, na wale watu walikuwa wakimngojea Zekaria Wakastajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka akiwa hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea kuwaashiria akakaa bubu.
Mstari wangapi umesoma?
21 na 22.
21 eh?
Ndio.
21 hujasoma eh.
Mstari wa 19 unasema malaika
21, soma mstari wa 21.
mstari wa 21, na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria.
Hiyo ni Luka eh?
Luka 1:21.
Basi hebu tuangalie, hebu angalia hapo, nikuangalizie. Mstari wa 19.
Mstari wa 19 unasema malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli.
Tulia. Akamjibu akamwambia mimi
Ni Gabrieli.
Muhammad aliambiwa vile.
Hapana, kwa muda ule alivyokuwa na bano ambavyo akaambiwa soma alikuwa hajajitambulisha, lakini mbele yake kuna kitabu tuliwahi kukisoma, nafikiri nitakitafuta na mimi naweza nikakipata. Baada ya kufika mbele, malaika mwenyewe alimtokea akajitambulisha kwamba mimi ni Jibrili.
Akamtokea.
Ndio.
Sasa why tena amemtokea haja sema mimi nimeshikwa na mashetani? Sababu vitabu vyote hivi hapa, hivi hapa.
Hilo ndio swali ambalo watu wanauliza.
Hivi vyote vya hadithi hivi vinaongelea kitu kimoja.
Ndio. Kimoja. Okay.
Sasa sawa, yeye anasema ameshikwa na mashetani.
Okay.
Sasa mpaka hapo eh?
Ndio. Sawa sawa. Na tukiulizaga swali wanasemaga wao huwa mtume labda alikuwa na wasiwasi kwa kuwa hajawahi kutokewa na malaika.
Sasa tuangalie hapa.
Ndio.
Angalia hapa.
Ndio.
Hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa 17, Jumatatu katika mwaka wa 40, unusu umri wake, Mtume aliona mtu kasimama mbele yake bila ya kuona wapi ametoka, akamwambia soma.
Ndio. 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 Ndio.
Mtume akamjibu, mimi sijui kusoma, kwani sikupata kufundishwa kusoma.
Okay.
Akaja akamkamata akambana, akamwambia tena soma, soma. Mtume akamjibu jawabu lile lile. Hata mara ya tatu akamwambia soma, ikra bismi labik.
Okay.
Akamsomea sura hiyo ya 96 mpaka kati yake, kisha Mtume akaisoma kama alivyosomewa. Hii ndio sura ya kwanza kushuka katika Qur'an, ingawa haijawekwa mwanzo.
Ndio.
Mara yule mtu ameweka mabano, akaandika malaika.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mara yule mtu akaondoka machoni mwake asimuone ameenda wapi.
Ndio.
Na Mtume naye akarejea kwake, hofu imemshika.
Okay.
Alipofika nyumbani, Bi Khadija alizani ana homa, akamfunika manguo gubigubi na akakaa mbele yake akimsikiliza alivyoweseka.
Okay.
Sawa?
Okay.
Hata homa ilipomwachia alimweleza Bi Khadija yote yaliyomtokea, na Bi Khadija akamtuliza moyo wake, akamyakinishia ya kuwa hapana lolote baya. Sawa?
Okay.
Umeona point hiyo?
Ndio.
Ehe, huyu ni shekhe kazi iliyomzukia. Mara bibi huyu akaondoka akaenda kwa jamaa yake Bwana Waraka bin Naufa. Kwa hiyo bin Naufa ndiye alimwambia yule nani ni malaika Jibrili aliyemtokea Musa, aliyemtokea na Isa na wengine.
Sawa sawa. Okay.
Sasa kama kuna hadithi nyingine basi hiyo sawa ije. Lakini tunaona kabisa hizi zote hizi mbili zinakubali.
Sawa.
Na kusema I like al-Maktum, mtu kama anayo akaisome. I like al-Maktum. Bali imesema imesema hadithi nyingi za Sahih Bukhari, Sahih Muslim.
Ndio.
Zote zinaongelea hivyo hivyo. Kwa hiyo Muhammad hakujua. Hivi kweli kwamba mtu amekwambia mimi ni fulani, kwa nini usiende ukasema jamani amenitokea fulani?
Yaani unaweza ukafikiria kwamba labda huyu ni shetani ananidanganya tu ajifanye ni malaika.
Malaika sema amejitambulisha mimi Jibril, sema mimi nimechezewa na mashetani. Sasa mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa soma saa 1:26 hapo hiyo Luka.
Luka 1:20.
Sasa malaika Gabriel akimtokea Maria.
Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka katika mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa ukoo wa Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Tulia. Huyu alibanwa?
Alikuwa hajabanwa.
Maria alibanwa?
Hajabanwa, ila alikuwa anafadhaika.
Alipata homa.
Hapana.
Kufadhaika ni kushtuka.
Ndio.
Sasa kwa hiyo alipata homa.
Hapana.
Alipata homa. Zakaria alikuwa tuna kiburi kidogo kutokuelewa cha ubishi, lakini akaambiwa utakuwa nini?
Ndio.
Bubu.
Okay.
Lakini akutoka ameugua. Na kuna Danieli kusoma 1 ile 21, Danieli 9:21.
Ndio.
Tuna Danieli tokeo na malaika Gabrieli. Sasa we akampa maono na akajitambulisha.
Ndio. Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ruba moja.
Hebu nisomee 9:10-21 fungu langu la mwisho la Biblia.
10:21 kitabu gani?
Danieli.
Danieli 10:21. Sawa.
Nasemaje?
Danieli 10 mstari wa 21 nasema, Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiai juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu.
Asante. Sasa huyo ni Gabrieli anasaidiwa na nani? Na Mikaeli, malaika mkuu.
Okay.
Uislamu unasema Mikaeli, Gabrieli ni mkuu kuliko Mikaeli. Kwa hiyo malaika mkuu wa Allah ni Gabrieli. Sasa hapo huyu ni Gabrieli anajitambulisha kwa Danieli kwamba hakuna anisaidiaye nani? Mikaeli mkuu wenu. Kwamba akimpa maono Danieli, wala hakuna popote pale malaika wa Mungu walienda kwa mtu bila kujitambulisha.
Okay.
Aidha Bwana mwenyewe au malaika wenyewe, wala wakuleta malazi ya kuhofiwa na kucheza na mashetani. Sasa hiyo hoja yetu pia si hiyo.
Ndiyo.
Lakini hapa nimethibitisha bayana kwamba Uislamu kwa michakato ambayo tumeiona ngazi kwa ngazi, Wakatoliki wanasema kwamba Uislamu wameuandaa wao.
Okay.
Na vitabu vya Kiislamu vinathibitisha kwamba Padi Baila, Muhammad akiwa miaka 12 walisema kwamba wewe ni mtume.
Ndiyo. Okay.
Khadija anaambiwa habari za kwamba atazaliwa mtume. Sawa? Na binamu yake ambaye ni nini? Ni padri. Na Khadija alikuwa ni Mkristo wa Katoliki. Na padri Waraka bin Naufa Muhammad anakuja anamwambia wewe ushakuwa mtume, umma huu ujibashirie kwa nani? Mtume. Na Waraka bin Naufa huyu padri na Baila wote hawakusilimu kwa Waislamu. Kwa walikaa nyuma, sababu mission yao wameikamilisha.
Okay.
Kwa Muhammad alivyokuwa, Muhammad akaanza kupambana na Orthodox. Kwa Muhammad mission yake maalum ni kuiangusha Constantinople, ambalo ni Istanbul. Constantinople ilikuwa ni kao la Orthodox, kao kuu la Orthodox ambalo Papa alikuwa analichukia. Na kabla ya Uislamu, Papa na majeshi yake washaikalia Constantinople miaka 70.
Okay.
Wakawatesa mpaka leo Orthodox wanaona kwamba hata bora kidogo nafuu Waislamu kuliko Wakatoliki.
Okay.
Kwa hiyo wakaifanya Orthodox, ile Orthodox power, sawa, ikazoofika. Haikuimarika tena. Sasa mwisho wa siku wakaogopa kuifuta kwa sababu wangeonekanaje kihistoria.
Sawa sawa.
Kwa wameweka mazingira ya bayana, majeshi ya Muhammad mwaka 1453 yakavamia Constantinople. Yakaifutilia leo inaitwa Istanbul.
Okay.
Kwa hiyo pale leo Constantinople ni kao la Waislamu. Ndio ikawa kao la dola la Ottoman Empire. Ambayo hizi series mnaziangalia, series za Ottoman Empire. Ndio maana mle wakawa pale wakashika Orthodox, Orthodox wakaishiwa nguvu, wakaitawala na Ugiriki. Ugiriki ni Orthodox. Ugiriki wametawaliwa na Orthodox na Waislamu miaka mingi sana chini ya Ottoman Empire. Na Wagiriki ni mzigo kwenye Umoja wa Ulaya. Sababu leo na Orthodox wana uchumi wao ni mbovu, umebananishwa sana. Wana madeni mengi ya Umoja wa Ulaya. Sababu Pope hawapendi wa Orthodox. Ndio maana wakati Papa Francis ameenda pale Ugiriki, wale mapadi makasisi, no si mapadi, wale viongozi wa dini ya Katoliki ya Orthodox walimwita Papa, wale ambao kwa sababu wale wajua walikubaliana kumwalika. Wale wengine huko wakakataa, wakasema, wakamsema mnamwalika son of bitch katika nchi ambayo aliua baba zetu, wanamwambia Papa.
Okay.
Nenda kaangalia video wakati Papa ameenda kule Ugiriki. Walimkataa kwa sababu papacy imetesa wa Orthodox. Ile ikaogopa kuwafisha wote kwa sababu itaonekanaje. Kwa hiyo Waislamu leo wamekuja wakachukua maeneo yao. North Africa ilikuwa chini ya Orthodox, hiyo Misri unaiona. Waislamu wakaitwaa.
Okay.
Jerusalem, Syria, Lebanon, Iraq, yote huko mpaka maeneo huko ya Arabia, sawa eh?
Ndiyo.
Yote ilikuwa chini ya nani?
Orthodox.
Ya Orthodox. Leo imekaliwa na Waislamu. Maeneo yote ambayo ilikuwa chini ya Orthodox imekaliwa na Waislamu. Ile historia yote ya Wakristo wa Mashariki imefutwa. Na wale Wakristo wote ambao kwa shika amri 10 nao walifutwa. Kwa mfano, kuna hadithi nimesahau kuibeba hapa, Umar bin Khattab.
Ndiyo.
Sema nilimsikia Mtume akisema tuwaondoe manasara wote na Wayahudi katika bara la Arabia.
Okay.
Sasa bara la nini? La Arabia. Kwamba na pia wasikanyage Maka na Madina. Mpaka leo hakuna mnasara anaenda pale Maka wala Madina.
Okay.
Lakini cha ajabu kuna mapadi wengi waenda mpaka pale kwa siri kubwa sana. Hata kuna habari moja anasema mimi nimeenda mpaka Maka. Sawa eh? Sasa pale kuna siri iko kubwa pale imewekwa. Ndio maana Ottoman ilivyojinyanyua ikapishana na Roma kidogo, iling'olewa.
Okay.
Sasa paka wakamweka ile Freemason Atatürk akai overthrow ile Ottoman Empire. Alafu leo Uturuki iko upande wa NATO.
Okay.
Sasa alafu wale Waarabu wote wakapewa uhuru wao, zile nchi zote zikawa chini ya mamlaka ya magharibi zote.
Ndio maana leo utashangaa Abu Dhabi, leo pale Bahrain kuna diocese kubwa ya kanisa Katoliki pale Bahrain. Na viongozi wote wa Kiarabu hawa maprince na wafalme na watoto wao wanafundishwa chini ya utaratibu wa Katoliki. Ile elimu yote wanafundishwa wale pale. Kwa hiyo ile ni Catholic Empire. Kwa hiyo Uislamu ni Catholic Empire kwa upande wa pili.
Okay.
Sasa paka hapo eh? Ndio maana sultani alipofika pale Constantinople naye akajiita yeye ni mfalme wa Roma, akajiita yeye ni Kaisari wa Roma. Sasa paka hapo, kwa hiyo ni power ambayo ziko sambamba. Na kingine na kitu moja. Ninapomalizia bwana Simulizi.
Ndio.
Uislamu umekuwa catalyst ya kutumika kwenye mpango wa New World Order. Kwa mfano, wakati ule Spain imepinduliwa, sawa eh?
Ndio.
Wananchi wakasema hatutaki Ukatoliki ule mwaka 1936.
Ndio.
Waka overthrow Ukatoliki. Wakatengeneza serikali ya kijamhuri. Sababu Katoliki Ulaya ilikuwa imeshika shule na system yote ya kimfumo.
Ndio.
Hata na popote unapoingia wanachukua system zote. Ilibidi alikuwa ni dikteta Franco alikuwa ni Mkatoliki. Na pamoja na Wakatoliki wakafungua chama cha kupigania kwamba wanajiita wazalendo, kurudisha Spain katika mahali pake, na wakasema kwamba hawa wa jamhuri wakawaita wakomunisti. Walifanyaje? Walienda wakachukua jeshi la Waislamu pale Morocco, wanajeshi 180,000 likaongozwa na kardinali kwenda kuivamia Spain. Waliuawa wale wa Spain ambao walikataa mamlaka ya Papa. Ilikuwa ni mauaji ya kutisha, wasema wanapambana na wakomunisti, mpaka wakarejesha utawala wa Katoliki pale kielimu na kiserikali. Kwa hiyo Spain imetulia, lakini walichukua majeshi ya nini ya Kiislamu. Angalia mkataba uliofanya kwamba Vatican haitatambua Jerusalem kuwa ni mji wa Kiyahudi.
Okay.
Sababu falsafa za Uislamu, Jerusalem si mji wa nini?
Wa Kiyahudi.
Ni mji wa Waislamu.
Okay.
Sasa sawa? Sasa leo Papa ametambua, Vatican imetambua Israeli kuwa ni nchi. Sawa?
Okay.
Lakini hawajatambua Yerusalemu kuwa ni mji mtakatifu wa Wayahudi. Na wamepambana hivi mpaka kwenye Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo ni moja ya mkakati ambao Vatican na Maka walikubaliana. Maka haitambui Jerusalem kuwa makao ya Wayahudi. Na Vatican haitambui Jerusalem kuwa makao nini? Ya Wayahudi. Hiyo ni mkataba ambao walifanya. Na kingine leo utaona ISIS na vikundi vingi vya kigaidi vile vya Kiislamu vinatumika na West. Sababu Muhammad alitumika nao na majeshi ya Kiislamu yalitumika nao. Sawa eh? Kwa leo ni vizazi vile vile wanaendelea kutumia Uislamu kutimiza malengo yao. Ukisikia leo mkataba wa Barcelona wa mwaka 78, sawa eh?
Ndio.
Ulikuwa ni kwamba kuwaingiza Waislamu Europe, wafungua mageti ili Waislamu waingie Europe, ili wawaamshe Wakristo warejee Roma. Sasa we? Sababu Wakristo kwa mkataa Roma, wako hata wale Wakatoliki wenyewe walikuwa wanatema na mambo ya dini. Wako busy na mambo mengi. Sasa leo Uislamu umeingia pale unadai sharia law.
Okay.
Wanajikuta leo mkoa huu, jimbo hili lina sharia. Wanachanganyikiwa. Tufanyeje sasa? Wanasema Roma nalipigania kuwa na ustaarabu wa Ulaya kuzinda majeshi ya Kiislamu. Sasa hivi wanapambana, oh, American Turning Point, Europe inataka isilimishwe. Sasa hapa hapo eh? Sasa wanataka sasa wageuze mkataba, sasa wafanyeje? Kuna Maliki wakuwa ni viongozi wa wakilishi wa Barani Umoja wa Mataifa miaka ya nyuma ya 70 na kitu, walisema hivi, Uislamu utaingia Europe na utafanya Wakristo wa Europe au Ulaya ambayo ishajiweka katika kuwa nguvu ya mpinga Kristo itageukia tena Ukristo na kumgeukia Papa kuwa suluhisho lao la kuifanya Ulaya iwe kama ya zamani. Na sasa hivi tunaona Trump anapambana kuifanya Marekani kuwa taifa la nini? La Kikristo. Unaona?
Ndio, naona dalili.
Alafu sasa hivi viongozi wote wa Trump wale wanaulani Uislamu. Unaona?
Naona.
Anasema hii si nchi ya kisharia. Sasa hivi Ulaya wanasema tumige Trump. Ni mpango uliwekwa na Jesuit ili wa pressure wazungu waone kwamba Ulaya inasilimishwa, ili baadaye wageukie wakumbuke, ah, hivi aliyotupigania ni nani? Ni Papa.
Ndio.
Alizuia, alipigana vita vya msalaba vingi kuzuia Uislamu. Sasa we tumgeukie kama solution la kurudisha way of life ya Europe, tukiachana na mambo ya ushoga, tuachane na masuala ya uovu uovu. Kama leo Spain wamepiga marufuku vijana wadogo chini ya miaka 18 wasifungue nini mtandao wa Facebook, social media.
Okay.
Kwa nataka waifanye Ulaya igeuke tena, iache uasi, imrejee nani? Mungu. Lakini Mungu gani? Ni Mungu wa Katoliki, Mungu wa utatu. Ndio maana juzi Trump amesema jimbo yote ya waipumzike siku ya Jumapili, siku takatifu ya Bwana.
Ya Bwana. Kwa hiyo ni mikakati Bwana simulizi. Hakuna siasa ya ajali duniani, ni mpango. Leo dunia itaenda kushuhudia, Waislamu watakuja kaa kimya. Sawa? Watasema kwamba na Waislamu Wakristo watakaa kimya, na wasiokuwa na dini watakaa kimya kwamba jamani, tuikomboe dunia, tukiacha itaangamia na vita na maradhi na joto kali. Tukae chini tufanye ustaarabu wa pamoja, tuwe dola la pamoja, tuvumiliane. Kama una dini yako, kaa na dini yako, usinihubirie mimi dini yako. Niheshimu mimi ni Mkatoliki na sihubiri kumbatiza huyu na tunakoelekea. Lakini mtu akiamua kwa choice kubadili, usimuingilie. Kwa sababu dunia ya sasa inaenda kwamba kwa kigezo cha amani. Hata Bongo hapa kwa tunashindana haki na nini? Na amani. Tunahubiri amani, wengine wanahubiri haki. Usiwe? Na kuna mtu asiyependa amani. Ifika neno amani litawekwa mbele hata kama haki inavunjwa, lakini madam tunaishi kwa utulivu, hiyo itakuwa ndo kasumba na falsafa ya dunia ya leo. Na lengo kubwa ni kumleta Antichrist, masihi wa uongo, kuitawala dunia. Ndio hiyo tunabii nabii kwamba yule mnyama, sawa, anayetoka kuzimu atainuka katika 17:8 Ufunuo na kuitawala dunia, kwamba na dunia nzima itastajabu kwamba yule mnyama aliyekuwako na sasa tena hayuko tena amekuwako, sasa anaenenda kwenye uharibifu. Huyo mnyama nani? Ufalme wa Roma. Kwa ufalme wa Roma utajiinua tena kutoka kuzimu. Maana yake kwamba ulikuwa umenyamaza, umezoofika, unarejea kwa nguvu kutawala nini? Dunia. Na Roman Empire ikijirejea chini ya papacy kutawala dunia, ndio chukizo la uharibifu ambayo Yesu alinena katika kitabu kile cha Ufunuo, no, Mathayo 24 mstari wa 15. Mtapoona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, aliye nyumbani asirudi nyumbani, aliye juu ya dari asishuke chini. Hapo ndipo mwisho umefanyaje? Umefika. Kwa hiyo haya mambo ni ya kimchongo yako. Kwa hiyo utaka dini ya kweli, muamini Yesu. Hiyo ndio mshindi na ambaye alishinda dhambi. Na hakuna na manabii wote wana dhambi. Lakini yeye ana nini? Dhambi. Anashuhudiwa na kila kitu. Na huyo ndio anatumaini, tumesema hapa ndio tumaini la uzima. Na atakuja mara ya pili, ndio Masihi wa kweli kutimiza, kuleta mamlaka na ufalme wa Mungu duniani na kuangamiza wote ambao watakuwa wamekataa kukaa chini ya mamlaka yake. Mimi naishi hapa.
Sawa bwana, tumekuwa na kipindi kizuri sana, labda kama kuaga watazamaji.
Oh, shalom watazamaji, nafikiri mmenisikia nilichokizungumza na mtu wa habari kunioji, na nimeongea mambo mazito sana, lakini haya mambo ni ya vitabu na nimeandaa vitabu, naandaa vitabu sasa hivi naviandika, kitabu cha Siri ya Uasi ambavyo vishachukua vimeisha, lakini naandaa vitabu maalum kwa haya ambayo ninayazungumza ambayo mtayapata. Mimi naitwa Jeff Masawe, namba yangu ya simu ni 0757 72 25 57. Njoo kwenye peji yangu ya Facebook ya Jeff Masawe utanipata, au kunipigia, tutaongea zaidi tuweze kupeana habari moto moto. Mungu akubariki.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.